Sema mambo mambo, bado mbona sijasikia kishindo cha Iringa? Iringa mambo! Kama mlivyotambulishwa kwa majina, ninaitwa Salum Mwalimu, ni mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chaumma. Tusingependa tutumie muda mrefu ili tusisimamishe shughuli zenu hapa kuendelea. Kwa hiyo nitatumia angalau dakika 5 tu kuwasalimia, na baada ya hapo niruhusu niweze kuendelea na safari yangu. Kwa mujibu wa taratibu za sheria, natakiwa kudhaminiwa na mikoa isiyopungua 10, minane ya Tanzania bara na miwili ya kule Zanzibar. Katika mikoa minane ya Tanzania bara nikaona niuchague mkoa wa Iringa. Na kwa nini niliamua kuchagua mkoa wa Iringa? Nimechagua mkoa wa Iringa kwa sababu ninajua ni moja kati ya ardhi zilizojenga heshima kubwa kwenye taifa letu kupitia kwa Mzee Mkwawa. Ardhi ya Iringa haijawahi kuwa ardhi ya wavivu. Ardhi ya Iringa haijawahi kuwa ardhi ya watu wazembe. Ardhi ya Iringa wakati wote mmekuwa wajukuu sahihi wa mageuzi mliorithi kutoka kwa mzee wetu Mkwawa. Nikasema lazima nije Iringa kwa sababu ya kutoa heshima hiyo, kwamba nije niwaone wajukuu wa mzee Mkwawa, nije niwasalimie na nije niwaombe baraka zenu na kibali chenu kwenye mapambano haya. Mapambano haya sio madogo, na wako wanaodhani hayawezekani. Nataka niwaambie inawezekana. Ipo siku ambayo mimi sijui, wewe hujui, taifa hili litaamka, Chama cha Mapinduzi kikibakia kuwa historia. Hatupaswi kurudi nyuma, hatupaswi kuogopa, hatupaswi kuingiwa na hofu ya aina yoyote. Ninawaomba wajukuu wa mzee wa Mkwawa, mniunge mkono, ekeni imani yenu kwangu, na mimi nitailinda na kuheshimisha imani yenu. Miaka yote tumekuwa vijana, tumekuwa tunaambiwa ni taifa la kesho. Kila mwaka tunaambiwa vijana ni taifa la kesho. Wazee wanatumia nguvu zetu, wanatumia akili zetu, wanatumia muda wetu, tunawapeleka Ikulu, wanashindwa kutatua kero zetu, tunabaki na umasikini, tunakosa ajira, tunakosa elimu bora, baba zetu na mama zetu wanakosa huduma bora za afya, ikiwemo afya za uzazi. Vijana tunabakia tunaambiwa kwamba sisi ni taifa la kesho. Mwaka huu vijana tumekataa, na kote nilikopita vijana wananiambia huu ni mwaka wa masela kupinga Ikulu, msela mwenzetu tangulia, hakuna kuogopa. Sijui tunaelewana watu wa Iringa. Sasa labda kama Iringa mkatae, lakini kubebeshwa mizigo vijana kuwapeleka wazee Ikulu, halafu wanatusaliti, wanatuacha bila ajira, wanatuacha bila kipato, wanatuacha kwenye lindi la umasikini. Masela ya maeneo mengine wamesema mshikaji, songa mbele, usikate tamaa, twendeni kiti cha urais tukakalie masela wenyewe, tuone wanashindwa nini kuirekebisha nchi. Mimi ni kijana mwenzenu, mimi ni kijana mwenzenu, sio mara ya kwanza kuja Iringa. Mwaka 2020 nilikuja Iringa nikiwa na umri mdogo. Yaani unajua wanasema ukigombea nafasi ya makamu wa rais huwa na miaka 40. Nilipopiga tu miaka 40 mzee, mwaka 2020 nikakabidhiwa jukumu la kugombea nafasi ya makamu wa rais. Miaka 5 baadaye leo ninagombea urais. Ninajua sio jambo jepesi, lakini nimejibebesha mzigo huu na nimekubali wenzangu kunibebesha mzigo huu kwa sababu ninaamini sasa ni wakati wa vijana kwenda Ikulu, tukaona huko Ikulu.
Nchi hii vijana kuwa na ajira ni nini? Si tumeelewana? Mama zangu, nataka niwahakikishie, mimi ni kijana niliyekulia kwenye maisha ya kawaida kabisa, maisha ya kawaida kabisa. Tunapozungumza maisha ya kawaida, ninayojua mimi nimelelewa na mama, na nawaambia watu story. Nimelelewa na mama, baba yangu alifariki nikiwa na miaka mitatu. Naanza kupata akili, simjui baba. Nimelelewa na mama, alihangaika kunisomesha mimi na ndugu zangu, alitumia kila aina ya akili, maarifa, akanisomesha mimi na ndugu zangu kwa shida. Ninajua maisha ya wamama mnayopitia kutulea, ninajua nimeyaishi kwa mama yangu nikimuona anahangaika kunitafutia elimu bora. Ninajua namna ambavyo ugumu wa kutafuta ajira. Mimi sijawahi kuajiriwa kwa kimono, wala sijawahi kuajiriwa kwa kubeba, wala sijawahi kuajiriwa kwa kupeleka na mtu. Nimekuwa ninahangaika na ninajua namna ya kuhangaika. Niaminini vijana wenzangu, niaminini mama zangu, twende Ikulu ili tukaangalie kinachoshindikana ni nini kwenye nchi. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Iringa mama zangu, tumeelewana? Shida za afya, wewe dada zetu, mama zetu, mkienda kujifungua mnakwenda hospitalini, utafikiri mnaenda kuanza kidato cha kwanza shule ya bweni. Huku una taulo, huku sijui una beseni, una dumu la maji, una neti, una yaani unauliza huyu anakwenda kujifungua au anakwenda kuanza kidato cha kwanza? Maisha gani kwenye Tanzania ambayo Mungu alitaka iwe na neema? Mama zangu, leo mnaondoka nyumbani saa 10 alfajiri, mnakwenda sokoni kutafuta maparachichi, kutafuta ndizi, kutafuta nyanya, kutafuta machungwa, kuja kuuza asubuhi mpaka jioni. Unatafuta shilingi 1000 ya kwenda kumsongea ugali kijana wako nyumbani, ugali usiokuwa hata na mboga. Haya sio maisha Mungu aliyotujalia. Vijana leo tunaacha wake zetu vitandani saa 10 alfajiri, baridi kali, upepo mkali, vumbi kali, tunachukua bodaboda, tunatafuta shilingi 2000 mwisho wa siku ya kurudisha nyumbani, angalau nyumbani tukapike. Maisha gani hayo ya Tanzania? Hayo sio maisha ambayo Mungu ametuumba. Watu wa Iringa ninawaambia, ninajua CCM mpo hapa, na vyama vingine mpo hapa. Hayo sio maisha ambayo Mungu ametujalia. Mungu ameipa nchi hii kila kinachohitajika kwa mwanadamu kuendelea, kila kitu kinachohitajika kwamba leo mwanadamu aendelee anahitaji hiki. Mungu ametupa. Mungu ametupa dhahabu, Mungu ametupa almasi, Mungu ametupa uranium, Mungu ametupa makaa mawe, Mungu ametupa tanzanite, Mungu ametupa bahari, Mungu ametupa mito, Mungu ametupa maziwa, Mungu ametupa ardhi bora, Mungu ametupa watu. Mungu alikosea sio kwa akamsamehe kwa kutupa kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio janga la taifa hili. Haiwezekani mambo yote Mungu aliyotujalia tunabaki kuwa masikini, tunabaki kuwa masikini kwa sababu ya mipango mibovu ya Chama cha Mapinduzi. Tukatae mama zangu, tukatae vijana wenzangu, tukatae wazee wangu, twendeni Ikulu, niaminini na waomba mniamini, msiniangalie kwa umri, nipimeni kwa dhamira yangu. Msiniangalie kwa umbo, nipimeni kwa dhamira yangu. Ninawahakikishia Watanzania, nchi hii inaweza kubadilika na ikawa ni nchi yenye neema ya maziwa na asali, kama ambavyo Mungu alikusudia akatupa vitu vyote hivyo katika nchi yetu ya Tanzania. Tarehe 29 naomba mjitokeze, kalipeni kura Salum Mwalimu, kalipeni kura Salum Mwalimu. Ninawaomba kwa heshima na unyenyekevu, kanipeni kura Salum Mwalimu, nikawatumikie Watanzania, nikawatumikie Watanzania. Nikawaambia mimi sijawahi kuwa mtumishi wa serikali, sijawahi kuwa mtumishi wa serikali. Kwa Tatizo la nchi yetu ni watu kuogopa kufanya maamuzi kwa sababu watu ni wachafu. Ukitaka kufanya maamuzi leo, wenzako wanakuuliza wewe unataka kumhukumu mwenzako kwa sababu kauza nyumba za serikali. Wewe unajua na wewe ushakuuza kipande cha ardhi mbuga ya wanyama. Watu wanarudi nyuma, wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu wanalumbana, kwa sababu wote ni wachafu. Sijawahi kuwa mtumishi wa serikali, mama yangu hajawahi kuwa mtumishi wa serikali, hakuna ndugu yangu aliyekuwa mtumishi wa serikali. Ni kweli nchi nikakalia kiti cha urais kufanya maamuzi magumu bila kuona aibu, kwa sababu sina wa kumwogopa, sina wa kumwogopa wala sina wa kumlinda, na mimi sina wa kunilinda, nitalindwa kwa kodi yangu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Nchi inataka katiba mpya. Yaani leo nchi inataka katiba mpya. Kila anaingia akitaka kuandika katiba mpya anaulizwa, hivi wewe unadhani Nyerere hakujua inahitajika katiba mpya? Mwinyi hajataka kuandika katiba mpya? Mkapa hajataka kuandika katiba mpya? Kila mmoja anaogopa mfupa huo kwa sababu anatoka chama kile kile. Ni kweli, ni kweli msela mwenzenu, tukaandika katiba mpya kwenye nchi hii, tujenge misingi ya haki na uhuru na maendeleo ya watu kwenye nchi yetu. Sawa sawa, ndugu zangu wawili, tumeelewana? Wajukuu wa Mkwawa tumeelewana? Babu yenu alikuwa jasiri, alipigana na mzungu, na nyinyi kuweni majasiri, piganeni na Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana? Tumeelewana? Leo nchi hii wataalamu wote duniani wanaiambia Tanzania, wekezeni kwenye kilimo, mkaondokana na umasikini, mkaondokana na tatizo la ajira, mkaondokana na tatizo la kipato. Nchi hii ina ardhi yenye uwezo wa kilimo bora milioni 29, ekari milioni 29. Nchi hii sisi wanatumia ekari 896,000, basi hata milioni 1 hawajafikisha. Kwa nini? Wanajua wakiwekeza kwenye kilimo watu watakuwa matajiri, wakiwa matajiri wataamka, wakiamka wote watakaa. Wanataka tuendelee kuwa masikini. Salum Mwalimu nasema hapana. Salum Mwalimu nasema hapana. Nchi hii tuna uwezo wa kuishi kama ambavyo Mungu ametamani tuishi. Kuna nchi hazina ardhi, zinapiga hatua za maendeleo, hazina ardhi. Chukua mkoa wa Iringa, chukua na mkoa jirani wa Njombe, ndio nchi, lakini na maendeleo. Leo ni nchi hii ni kubwa, haina maendeleo. Kuna nchi hazina mito, hazina maziwa, hazina bahari, zina maendeleo. Kuna nchi hazina mafuta, hazina gesi, zina maendeleo. Sisi tuna kila kitu. Kila wewe taja kitu chochote duniani, Tanzania kipo, lakini kwa sera mbovu na mibovu ya sisi iliyokosa dhamira ya kuwatumikia Watanzania kwa haki, kwa uadilifu na kuhakikisha wanaondokana na umasikini, ndio inatufikisha. Achaneni na sisi, achaneni na sisi, ninawaambia achaneni na sisi. Tusipokubali kuchora mstari na sisi, tutaendelea kulia maisha magumu. Sisi ni masikini, wazazi wetu walikuwa masikini, na tukawachia wajukuu zenu masikini. Tukatae, tukatae, tukatae. Sawa sawa, nasema sawa sawa. Ni mwaka wa masela au kuwaachia wazee wa CCM waendelee? Masela au wazee? Mwaka wa masela, si ndio? Mwaka wa masela, si ndio? Jana nilikuwa Makambako hapo nikawaambia, mimi mkinichagua nikavaa suti mwisho kabisa. Ninawaomba kila mmoja kwa imani yake, kwa unyenyekevu mkubwa sana, kila mmoja kwa imani yake, nawaomba mniombee. Mkisali niwekeni kwenye sala zenu, mkiomba niwekeni kwenye dua zenu. Kazi hii ni kubwa.
Niombeeni Mungu anijaze hekima, Mungu anijaze busara, Mungu anijaze huruma kwa wananchi wangu, Mungu anijaze upendo kwa wananchi wangu, Mungu anikinge na kila shari na kila mwenye ushauri mbaya mbele yangu. Niombeeni Mungu asikaribishe kwangu, nibaki kuwa na maamuzi sahihi. Sawa sawa, tunaelewana? Tulivyoanza mchezo alikiuka mipaka. Sasa hivi wanaanza kuulizana, bwana huyu bwana mdogo huyu atatutoa mishale. Sasa hivi wanaanza kuulizana, si ndio? Kwamba bwana mdogo atatutoa mishale. Katani hapo hapo. Niwekeni kwenye mikono ya Mungu, nifike salama tarehe 29 Oktoba, tumalize uchaguzi, nitangaze, niwe na afya njema. Tutatue tatizo la ajira, tutatue tatizo la huduma za afya, tutatue tatizo la kilimo, tutatue hizi biashara zenu hapa ndugu zangu. Yaani leo tunafanya biashara kwa sababu ya mazoea. Ukikaa hapo mara manispaa imekuja, mara ASA imekuja, mara sijui nani imekuja, mara huyu naye kaja. Tunafanya biashara kwa mazoea tu. Asubuhi imefika, nikafungua duka, nikafuta shilingi 2000 kati ya kula. Sio anafungua duka kwa ajili ya kupata maendeleo. Maisha hayo lazima tuyakatae. Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki sana, mbaki kwa amani, na mimi naombeni muombee, muombe kwa amani. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana.